Takriban miaka 10 iliyopita, mwanzoni mwa Upapa mnamo mwaka 2013, wakati Kadinali Tarcisio Bertone bado alikuwa katibu wa Vatikani, Papa Francisko alikabidhi barua yake kwa kesi ya kujiuzuru ikiwa kuna vikwazo kwa sababu ya kiafya. Uamuzi ambao Papa Paulo wa Sita alikuwa tayari ameuchukua umefunuliwa na Baba Mtakatifu Francisko mwenyewe katika mahojiano ya kina yaliyotolewa katika gazeti la Uhispania la ABC, ambapo dondoo zake zilikuwa zimetolewa Jumamosi tarehe 17 Desemba 2022. Papa katika mazungumzo na mkurugenzi wa ABC na mwandishi wa Vatikani anazungumzia masuala mengi kuhusu hali ya sasa ya kanisa na ulimwengu. Kati ya haya ni vita nchini Ukraini ambavyo Papa anasema haoni mwisho wake kwa muda mfupi kwa sababu ni vita vya ulimwengu, na baadaye kesi za nyanyaso, jukumu la wanawake katika Kuria Romana, ambapo amesema ndani ya miaka miwili inawezekana mwanamke akawa mkuu wa baraza la kipapa. Hata hivyo, kuhusiana na suala la kujiuzuru mnamo mwaka 2018 katika kitabu kilichohaririwa na Monsinyo Leonardo Sapienza, barua hiyo ilikuwa inatajwa ambayo mnamo 1965 Papa Montini, yaani Paulo wa Sita, alitangaza kwamba angeacha ikiwa angekuwa na ugonjwa au ulemavu. Wakiendelea katika mahojiano hayo, mazungumzo ya kukosa kutafakari juu ya mzozo unaoendelea nchini Ukraini, ambapo Baba Mtakatifu Francisko ameshazungumza mara 100. Hata katika mahojiano ya ABC amesema kwa uwazi, kinachotokea Ukraini ni cha kuogofya, kuna ukatili mkubwa sana, ni jambo zito sana. Kwa upande wake anasema mwisho wa muda mfupi hauonekani, ni suala la vita vya dunia. Tusisahau hilo. Tayari kuna mikono kadhaa inayohusika katika vita, ni ya kimataifa, na anaamini vita hupiganwa wakati himaya inapoanza kudhoofika na wakati kuna silaha za kutumia, kuuza na kujaribu. Inaonekana kwake kuna masilahi mengi kati yao. Papa amekumbusha kwamba ni mara kadhaa ameelezea ni mbaya sana, na hiyo ndiyo anayokemea kila wakati. Baba Mtakatifu Francisko aidha amesema wengine huondoa maneno yake nje ya muktadha ili kumpeleka wanakotaka. Kazi ya Papa inakwenda sambamba na ile inayofanya kazi katika ngazi ya kidiplomasia ya Vatikani. Katika suala hilo, waliokuwa wakimuoji walimuuliza ni kwa nini Vatikani iko makini sana katika kuelezea dhidi ya tawala za kiimla kama ile ya Ortega huko Nicaragua au Maduro huko Venezuela. Papa alijibu, Vatikani siku zote hutafuta kuokoa watu, silaha yake ni mazungumzo na diplomasia. Vatikani haiondoki yenyewe, inafukuzwa na inajaribu kila wakati kuokoa uhusiano wa kidiplomasia na kuokoa kile kinachoweza kuokolewa kwa uvumilivu na mazungumzo. Hakuna diplomasia kinyume kwa upande wa Papa inaweza kunyanyapaa kesi za unyanyasaji na makasisi. Ni uchungu sana, alisema, akimaanisha mikutano na waathirika ambao waliweka alama za upapa. Hawa ni watu walioharibiwa na wale ambao walitakiwa wawasaidie kukomaa na kukua. Hii ni ngumu sana, hata ingekuwa kesi moja tu. Ni jambo la kutisha kwa mtu aliyepaswa kukuongoza kwa Mungu anakuharibia njia. Vilevile katika mazungumzo na ABC, mwelekeo ulibadilika hadi mada za asili za kikanisa zaidi, kuanzia na jukumu linalowezekana la mwanamke katika Kuria Romana. Papa alibainisha kwamba tayari kuna baraza moja ambalo litakuwa wazi baada ya miaka miwili. Hakuna kikwazo kwa mwanamke kuongoza baraza la kipapa ambapo mlei anaweza kuwa mwenyekiti. Ikiwa ni baraza la asili ya kisakramenti, lazima liongozwe na padre au askofu, alifafanua. Vilevile katika mahojiano hayo alielezea juu ya safari ya Marseilles kwa njia ya mkutano wa Mediterania ambao uko katika mipango, huku akibainisha kwamba sio safari ya Ufaransa na kwamba kipaumbele kwa safari zake za kitume ni kutembelea nchi ndogo ndogo hata barani Ulaya. Na alipoulizwa kuhusu swali la Catalonia, Papa alithibitisha kwamba kila nchi lazima itafute njia yake ya kihistoria ili kutatua matatizo haya. Hakuna suluhisho moja. Baadaye alitaja kisa cha Makedonia Kaskazini au Tairo nchini Italia na sheria yake yenyewe. Na kuhusu jukumu ambalo kanisa linapaswa kudumisha katika jambo hilo, badala yake alisisitiza kwamba kile ambacho kanisa haliwezi kufanya ni kuegemea upande mmoja au mwingine, bali linaweza kusindikiza watu ili wapate suluhisho la uhakika. Katika hali hiyo, alisema padre anapojihusisha na siasa sio vizuri. Padre ni mchungaji, ni lazima kuwasaidia watu kufanya maamuzi mazuri, kusindikizana nao, lakini hasiwe mwanasiasa.
Ukitaka kujihusisha na siasa, hacha ukuhani na uwe mwanasiasa. Kesi nyingine yenye mfano iliyoletwa na Papa ni ile ya rais mpya wa Brazili, ambapo inashangaza kwa sababu mchakato wa kusikilizwa kwa kiongozi huyo wa kisiasa aliyepatikana na hatia ya ufisadi kwa siku 580 gerezani alizuiwa kuwa mgombea katika uchaguzi wa rais 2018 hadi 2021. Wakati mahakama kuu ilipobatilisha hukumu zote, ilianza na habari za uongo. Haya yalitengeneza mazingira ambayo yalipendelea mchakato wake. Tatizo la habari za uongo kuhusu viongozi wa kisiasa na kijamii ni kubwa sana, wanaweza kumwangamiza mtu, Papa Francisko alithibitisha. Katika kisa maalum cha Lula, kulingana na Papa Francisko, alikuwa suala la jaribio lililostahili. Kwa maana hiyo, alionya kwamba jihadharini na wale wanaounda hali kwa ajili ya mchakato wa chochote kinachoweza kuwa. Wanafanya hivyo kupitia vyombo vya habari kwa namna ya kuwashawishi wale wanaopaswa kuhukumu na kuamua. Kesi lazima iwe safi iwezekanavyo na mahakama za daraja la kwanza ambazo hazina masilahi mengine isipokuwa kuweka haki safi.